Kulikuwa na mzee mmoja Makka pale mjini, mashuhur maarufu kwa ukarimu, ushtuhira bilkaram wasakhawa. Alikuwa mkarimu, mtu muungwana, yani wa kweli, ukienda kwake huondoki bila kitu, lakini sio Muislamu. Na huyu alikuwa na ada, ana kawaida yake, akisafiri akirudi lazima lianguke bwabwa, pigwa ubwabwa wa nguvu. Kila akisafiri tu, siku akirudi panaanguka ngamia, makondoo haya wasikia sana na nini, watu wanakula mpaka wanasaza. Anaitwa Abdullahi bin Muait, anaitwa Ubay bin Muait, Uqba, la, anaitwa Uqba bin Abi Muait, Uqba bin Abi Muait, mzee mmoja tajiri mkarimu maarufu, ameshika mji wa Madina kwa umaarufu wa ukarimu. Sasa siku moja ametoka safari, kaandaa chakula chake kizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapita fi sukakil Makka, katika mitaa ya Makka anapita Mtume, akapitia kwenye eneo lile yule mzee. Yule mzee akamwona, akasema si Muhammad yule, na muombeni mumuite. Akaitwa Mtume, akasogea, akamwambia bana, tumeandaa karamu, tumeandaa chakula, wewe ni mtu wetu, kijana wetu, wewe mtu maarufu na hivi, tunaomba na wewe tule chakula. Akasema hapana, mimi siwezi kula chakula chenu, mimi nina mambo yangu. Bwana, wakamlazimisha, wakamshawishi, wakafanyaje? Mtume akasema basi kama unataka kula, mimi nina masharti. Sharti gani? Akasema mimi ukitaka kula ukisilimu, yani uwe Muislamu, utoa shahada, mimi nitakata kula. Maana najua yule mzee huwa hataki Uislamu. Kwa hiyo mtume akaona ngoja niweke hii ili huyu mzee atashindwa. Yule mzee akasema in aslamtu satakul, nikisilimu utakula. Akasema wallahi ma abil ma, nakula. Mtume mzee akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Uqba bin Abi Mu'ayt akasilimu. Aliposilimu mtume la mafar, hakuna tena namna. Mtume akakaa, watu wakanawishwa, wakala na mtume akala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bana, habari zikaenea mjini, bwana mzee wa Muaitu bana, leo kwenye karamu yake, kwenye shughuli yake, ilikuwa shughuli nzito, wamekuja watu wa kila aina, mpaka Muhammad alikuwepo. We kweli. Sasa mzee mmoja katika watu waliosikia anaitwa Ubay ibn Khalaf al-Mughira ibn Mughira, Ubay ibn Mughira. Huyu mzee aliposikia yule ni rafiki yake sana, akasema yule Muhammad amefanya fanya mpaka amekula. Akasema amefika pale bwana, amesilimu, amekuwa Muislamu, ndio bwana Muhammad amekula. Akasema ngoja nimtafute. Akamtafuta, akamwambia bwana, habari zako zimeenea mjini kwamba wewe umesilimu, wewe umekuwa Muislamu, wewe hizi habari ni kweli? Akasema ni kweli, mimi bwana nimesilimu kwa sababu ilikuwa kadha. Akatoa full story. Akaambia shekhi, wewe una ajabu sana wewe, yani wewe kumbe wa hovyo kabisa wewe. Sasa nasema hivi, mimi si ndo rafiki yako wa karibu, mimi si ndo rafiki yako wa tangu na tangu. Nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi, labda ukamtemee mate, ukateme mate kwenye uso wa Muhammad. Yaani ukitema mate pale, mimi na wewe urafiki tunarudiana. Ukatae kabisa imani yake kwa kumtemea mate kabisa. Lakini kama vinginevyo mimi na wewe basi. Na yule bwana anampenda rafiki yake, anamthamini, wametokea huko walikotokea, wana mambo yao marefu mengi, wanashiriki mambo mengi. Akaona la, nampoteza rafiki yangu kwa huyu Muhammad ambaye amekuja kula siku moja na nini tena kijana mwenyewe. Akatafuta pahala katikati ya mji wa Madina, kuna pahala panaitwa Suqi Lail, karibu na mtume kwao, yani watu pale center pale watu wamejazana, mtume yuko pale anaongea na watu, anamsikiliza, anafanyaje. Akapenya penya, akafika paka akamtazama hivi, fabasaqa ala wajhi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akatema mate. Sheikh, hizi hadithi bwana, wallahi watu wamepita, watu wa ajabu sana. Mtume katemewa mate, mtume anafuta mate na nini. Mtume akamwambia umefanya jambo la hovyo sana, lakini mimi siwezi kufanya uhovyo, ila tukikutana nje ya Maka, ima zako ama zangu, tukikutana nje ya Maka ambako watu hawatakuwepo na mimi na heshima kubwa siwezi kufanya vurugu hapa. Utanifanya nini? Akarusha maneno mengi sana. Siku moja katika vita vya Badri, huyu mzee alishiriki, na ndio mtu peke yake mtume alimuua. Unajua mtume ameshiriki vita nyingi. Vita hizo unasikia mtume vita jihad, mtume hajaua mtu isipokuwa huyu peke yake. Huyu peke yake mtume katika maisha yake yote, katika mapambano ya zile vita hajawahi kuua mtu isipokuwa huyu. Tena kumuua pale alimjeruhi tu, lile jeraha lilishika sana mpaka akafa yule bwana. Na huyu bwana ilishuka aya nzima, Suratul Furqan aya 26, Inasema hivi: wa yaumu ya'addu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri, yani la ilaha illa Allah, laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Hii aya imeshuka kwa habari za huyu mzee Uqba ibn Abi Mu'ayt. Aya kwa kawaida mabwana, mtu anapojuta anatakiwa, sisi tumezoea unafanya unauma kidole kimoja kwa bwana da hatari sana da, yani unauma kidole kimoja cha shahada au chochote utakachouma. Lakini kwenye aya hii huyu kwa urafiki wake huo mbaya uliomharibia mpaka Uislamu, Mungu anasema wa yaumu ya'addu dhalimu ala yadaihi, yadaihi hudhifat nuni lilidafa, yani mikono yote miwili, ala yadaihi hudhifat nuni lilidafa wa huwa mudafu wal ha'u mudafu ilayhi. Yani hapa maana yake kwamba yule bwana siku ya kiyama atauma mikono yote miwili, vidole vyote 10 ataingiza mdomoni kwake, anajuta, anauma vidole, anasema ya laitani mimi nisingemfanya Ubay bin Khalafi am bin Mughira, Ubay bin Mughira kuwa rafiki yangu, laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, alinivuruga, aliniharibia baada ya kuwa mimi nimekuwa nimeshatoa shahada, yeye akaniambia nikamteme mate Muhammad. Yule bwana atauma vidole vyote 10, kitu ambacho hakijatokea kwa kawaida. Mtu anapojuta ni kidole kimoja, mtu anajuta, anashonya, anaondoka. Huyu kwa majuto atakayojutia ataweka vidole vyote 10 ndani ya nini. Lakini kwa sababu gani? Ameponzwa na urafiki mbaya. Mimi sina ziada. Mwenye kusikia amesikia, mwenye kuelewa ameelewa, mwenye kufuatilia hutuba amefuatilia. Kazi mnayo Waislamu, chagueni marafiki wazuri, marafiki wema. Wala usilazimishe kazini kwako kuwa na rafiki kama hakuna wema. Afadhali ubakie hivyo unashirikiana nao bila urafiki. Urafiki ni tofauti na kushirikiana. Hata mtaani, hata salimiana na watu, waashiruhum, ishi nao vizuri, lakini urafiki wa kukutoa kwenye mambo ya Mungu sio urafiki mwema. Hiyo ni dhima nzito, watu imewanyima Uislamu. Aya zimeshuka zinawatia dhima nzito kwamba hawawezi tena kufanikiwa tena mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usikum salatu ala sahibi taj wal miraj. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.